Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kama unapata huduma za kijamii, maana yake unapaswa kuunga mkono chama ambacho kinakupa huduma, si ndivyo? Ndio utaratibu ulivyo. Kwa matarajio ni kwamba mwakani tuna uchaguzi. Na madiwani hapa kati ya kata 21, diwani mmoja tulikuwa bahati mbaya, si ndio? Unajua ukienda, hata mimi nilienda nilikuwa bahati mbaya. Sasa bahati nzuri nimerudi. Kwa hiyo huyo aliyepo mmoja ni bahati mbaya. Sasa atarudi. Lakini ili mheshimiwa mbunge Profesa Muhongo aendelee kufanya kazi vizuri na kamati ya siasa ya wilaya na mkoa na waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi, ni muhimu sana na ni lazima wawe na wenyeviti wa vitongoji wa CCM, wawe na wenyeviti wa vijiji wa CCM, kwa sababu ukienda ukacheza makida makida, una diwani wa Chama cha Mapinduzi, alafu wenyeviti wa vijiji wale watakaa kwenye WDC ili wapitishe mipango ya maendeleo, wale watakuwa wanagomesha ili kumkomoa diwani asifanikiwe. Wakigomesha miradi, maana yake na nyie mnagomea, mnakwama. Uongo kweli? Mimi nilikuwa mbunge wa Ukonga kule upinzani mwaka 2016, yule Farujoni akatangaza kwamba atambui urais wa Magufuli. Si mnamjua namzungumzia? Akatangaza hivyo. Mimi nikamwambia ukiwapeleka wabunge bungeni alafu wasitambue serikali ambayo ndio ilani ina fedha, utapataje miradi ya maendeleo? Kwa mimi niligoma. Walikuwa nakimbia bunge, mimi naingia kwenye vikao, naenda kwa mkuu wa mkoa, tulikuwa na Makonda wakati huo. Naenda kwa mkuu wa mkoa, nakaa na mkurugenzi mpaka usiku. Kwa matokeo yake jimbo langu lilipata miradi mikubwa kuliko majimbo mengine, na wote uchaguzi ulifuatwa walipigwa. Na nilipogundua kwamba tunapeana ahadi za uongo, na mimi nitawaambia hapa, watu walikuja hapa wanapita, wanawaambia wanasajili wanachama eti kwa kadi za kidigitali. Hebu nisikilize, kama kuna mtu ambaye alikuwa kwao jikoni, nimekwambia nilikuwa mtu wa sera na utafiti. Maana yake ni kwamba hakuna kikao watafanya nisiwepo, hakuna mgombea watakayeweka lazima nifike. Nilikuwepo pale Tarime 2008, nilikuwepo Biharamulo, nilikuwepo Igunga, nilienda Kalenga, popote ulipofanyika uchaguzi mdogo, udiwani na ubunge, nilikuwa natangulia miezi 4 kabla. Nchi nimezunguka kila kona, bara na visiwani. Lazima utumie akili. Sasa wanakuja hapa naambia wape kadi za kisasa. Sisi tunakula kadi sisi. Kadi italima barabara, kadi itajenga shule, kadi italeta maji. Tunatakiwa tuunge mkono chama ambacho leo mwenyekiti wa mkoa hapa akitoa maelekezo kwa RC na kamati yake ya ulinzi na usalama wanatii. Uongo kweli? Atakuja mtu wa upinzani hapa atoe maagizo afu asikilizwe na serikali? Sio kusikiliza. Mwenyekiti wa chama wa wilaya na kamati ya siasa wakikaa kwenye vikao vyao wanamuita mkurugenzi na CMT yake, wanaenda waendi, wakipewa maagizo watatekeleza, watatekeleza. Sasa unatakiwa kwenye chama ambacho tukiwa na changamoto tunajua pa kwenda, na tukienda tukasema kuna maelekezo na maelekezo yanatekelezwa. Lakini nikafuatilia tangu tunaenda kwenye chaguzi mbalimbali, hata maeneo ambayo waliongoza halmashauri hayo wanayohubiri wamefanya, nikagundua hapana. Sasa unajua kama watu wanachemsha mawe, wamefurika vizuri na magamba ya migomba, unachochea kuni tu, unachemsha, sala kwanza linapita, sala pili linapita, sala tatu linapita. Sasa hawataki tufunue tuone kama kweli kuna mawe au kuna mihogo mle ndani. Lakini nilipochungulia nikagundua hawa tunachemsha mawe na hata kaa yaive tutamaliza kuni.
Ndio nimekuja hapa naitwa mheshimiwa, mnipigie makofi kidogo tafadhali. Na mimi naambia vijana, kwa sababu vijana wanadanganywa kwenye vijiwe kwamba utawapa ajira, wataleta maendeleo, lakini najua wanawadanganya ili wapate uungwaji mkono. Wakipatapata vile vikura wanapata ruzuku, si ndio? Mfano wa hivi karibuni, rahisi sana, rahisi sana, kwamba hapa karibuni mikutano ya siasa ilizuiliwa, uongo kweli? Ikawa haipo kabisa. Lakini alipokuja Mama Samia, si wamewaambia wafanye mikutano? Uongo kweli? Mama muungwana kweli kweli. Lakini walizuiliwa mpaka ruzuku yao, uongo kweli? Lakini Mama Samia akasema chukueni. Mama muungwana kabisa. Hata walipougua alienda kuona hospitalini, uongo kweli? Waliokuwa na kesi akawafutia na akapata na msamaha. Hakuishia hapo, akatengeneza R4: uvumilivu, maridhiano, maendeleo na kadhalika. Uongo kweli? Kwa namna ambavyo nimekaa nao, mwenyekiti amesema hapa, mimi jimbo langu nina kata 26, nina vijiji 88, nina vitongoji 500. Mpango tulionao na mpango wa kamati ya siasa ya mkoa wa Mara na mpango wa mwenyekiti wa mkoa, ndio maana napita hapa anasalimia, anasoma upepo. Hapa tunaweka mipango na mikakati. Uchaguzi ujao sisi hatulei kenge. Hakuna uchaguzi mdogo. Kiwa kitongoji tunachukua tunaweka, kiwa kijiji tunachukua tunaweka, kiwa mtaa tunachukua tunaweka. Na biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu. Lazima tuwaambie kabisa, ile ni serikali kamili, na kwenye serikali hakuna mzaha, kwa sababu yanafanyika maamuzi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo mnaosikiliza zile ni story. Kazi ya chama cha siasa ni kupambana kushinda uchaguzi na kushika nini? Dola. Na dola inaanzia kwenye kitongoji, dola inaanzia kwenye kijiji. Kwa kabla ya uchaguzi wa 2025 ambaye mgombea wetu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna mtu anapinga hapa? Tumeshafunga ukurasa huo, si ndio? Sasa lazima tutengeneze njia, kusafisha njia ya kuelekea huko, na tunaanza mwakani. Kwa na nyie viongozi na nyie wananchi, maana yake wale wanaofaa watakuja kwenye chama, watapewa utaratibu wakati ukifika. Kama ambavyo unaona mmepata shule ya sekondari ya kimkoa kila mkoa, shule hizo zaidi ya bilioni 3 kila mkoa zimeenda mikoa yote 26. Kama ambavyo jimbo lenu mmepata shule 2 za sekondari kwenye kila halmashauri, shule hizo zimepelekwa majimbo yote nchi nzima. Kama ambavyo mnaambiwa kuna magari ya kuchimba maji kwa kila mkoa, maana yake mikoa yote 26 ina mitambo hiyo, na kazi inaendelea. Hakuna sekta ambayo haitaguswa. Sasa maana yake Mheshimiwa Rais lazima tumlipe wema, kwa sababu chama hiki kinahudumia watu na watu ni sisi. Tulikuwa tunachangisha na fedha kujenga madarasa, uongo kweli? Sasa hivi kuna unafuu mkubwa, fedha inakuja kwenye shule, tunachenga kutoka chini mpaka juu. Tunaomba tuonekane kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye uchaguzi ujao.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.